Lakini yeye kwa interview ambazo nilisikia kazifanya atamani kucheza Afrika tena. Sasa sijui itakuwaje.
Siwezi jua, na hizi timu zina tabia za kuzungukana. Unaweza kushangaa huyu Okello ambayo Simba anamuimba ukaja kumkuta yuko upande wa pili.
Fadlu anaenda anaikabili vipi hii pressure ambayo kajiwekea? Sajili kazifanya yeye moja kwa moja.
Ya, tena mimi sioni hata kumaliza msimu. Yaani hata dirisha dogo hili.
Ah, Moshi. Yes, ni siku nyingine tena tumeweza kukutana hapa mwanamichezo mwenzangu. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini kama ilivyo kawaida nipo na Captain Joachim Musha ambaye ataenda kukupa uchambuzi wa yale mambo yote ya kimichezo ambayo unahitaji kuyafahamu. Na leo kwenye upande wa Sport Recap ya FGA TV, kwenye upande wa kitaifa tutaenda kuangazia baada ya dirisha la usajili kutamatika ama kufungwa rasmi kwa siku ya jana, lakini bado watu wanahusishwa kwenda vilabu mbalimbali. Ni nani anahusishwa kwenda kwenye hivyo vilabu? Salia nasi, tunarejea muda si mrefu. Yes, tumerejea tena na kama nilivyokujuza, hii ni Sport Recap ya FGA TV. Na leo kwenye kitaifa tunaenda kumzungumzia ama kumuongelea kinda kabisa nyota mdogo Joachim Mushi wa timu ya taifa ya Uganda pamoja na timu yake ya Vipers, ambaye ni moja ya wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye hii michezo ya kufuzu kombe la dunia.
Naam.
Allan Okello, moja ya wachezaji ambao ni wazuri, ni moja ya wachezaji ambao pia wanahusishwa kuja kucheza ligi yetu ya Tanzania katika klabu ya Simba, wanahusishwa kumsajili lakini bado ni tetesi. Allan Okello kwenye upande wa ushambuliaji amefanya vizuri, lakini akiwa na timu ya taifa majuzi kaisaidia timu yake kupata ushindi, na Uganda imekuwa ni moja ya timu ambazo zinafanya vizuri. Usajili huu ama tetesi hizi, kwa sababu tunajua dirisha tayari limeshatamatika, limefungwa. Allan Okello dirisha dogo la usajili akifanikiwa kuja kujiunga ndani ya Simba, unaona mafanikio ambayo atayapata, lakini japokuwa nafasi anayocheza kuna watu ambao wamemtangulia.
Ya, hizi kwa upande wangu mimi naziacha kama tetesi. Kwa maana gani? Wachezaji ambao wameshasajiliwa Simba tumewaona baadhi na baadhi hatujawaona, ila tumewaona kwenye mitandao. Ila Allan Okello ni tetesi. Kwa maana gani nasema ni tetesi? Kwa sababu dirisha la usajili limefungwa, la kimataifa limefungwa tarehe 31, ili la kwetu hapa Tanzania limefungwa jana tarehe 7. Kwa hiyo hizi skendo ama tetesi ambazo zinaendelea zinaongeleka na huwezi kumkataza mtu kuongea, ila mpaka pale ambapo tutaona Simba wamemtambulisha, kwa maana tunajua ni bado siku mbili tu Simba Day na lolote linaweza likatokea, labda kuna surprise ambayo ndio hii ya Okello ambayo inaongelewa inaweza ikatokea, kwa sababu tukumbuke Mwalimu Fadlu Davids alihitaji mchezaji mmoja wa ziada. Kwa maana gani? Alikuwa anasema kwamba kikosi chake ndio kina wachezaji wazuri, lakini anahitaji muda. Na bwana mdogo Okello kama ulivyosema ni mchezaji ambaye sasa hivi hata Uganda wao wenyewe wanamwangalia.
Yes.
Na tukumbuke klabu ya Simba imekuwa ina bahati na wachezaji wa Kiganda. Angalau wachezaji wengi ambao wanakuja Simba wanaisaidia, na hii ni mwanzo mzuri ama nyota nzuri alionyesha Emmanuel Okwi toka alipokuja kutoka Uganda, aliwasaidia sana Simba. Kwa hiyo Simba bado wana imani na wachezaji wa Kiganda. Leo hii wana Dese Mukwala, unaona kawasaidia kwa mechi chache ambazo walikuwa wanapata nafasi, Mukwala kaonyesha kitu. Kwa hiyo kwa Allan Okello inaonekana kama Simba wakifanikiwa deal lake akatua Simba, kwa sababu hizi ni tetesi, siwezi jua, na hizi timu zina tabia za kuzungukana. Unaweza kushangaa huyu Okello ambaye Simba anamuimba ukaja kumkuta yuko upande wa pili. Yep.
Anaenda kucheza nafasi ya Steven Desse Mukwala ambaye amemaliza msimu akiwa na magoli zaidi ya 10, tunamuongelea 13.
13. Naam.
Lakini japokuwa yeye naye anahusishwa kwenda kwenye timu moja ya Libya.
Naam.
Umeona, hauoni ni wakati mzuri wa Simba kupigania ili dili la kumsajili huyu, kwa sababu nimemwona kwenye mechi moja akiwa anaichezea national team. Ni mtu mzuri, anafanya vizuri.
Naam.
Kwenye dirisha la usajili, dirisha dogo mwezi wa 12, tutegemee Simba akienda kufanya mapinduzi kwenye upande wa nafasi ya Mukwala.
Yaani siku zote wanasema mbwa mzuri anayewinda ni yule anayewinda kimya kimya. Mbwa ambaye anawinda na makelele, yani sio mwindaji mzuri. Simba hicho wanachokifanya kinaweza kuwa kina faida kama wakimpata Okello, lakini wakimkosa kitakuwa kina hasara. Kwa sababu gani? Washaaminisha mashabiki wao kwamba Allan Okello anaweza kaja ndani ya Simba. Vipi asipokuja ndani ya Simba? Kwa hiyo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo mimi ninachowasihi Viongozi wa Simba hebu wafanye mambo yao kimya kimya. Hii ndio inarudi pale wanasema kwamba kwa nini Simba hakuna siri? Ni vitu kama hivi. Tuliona jezi zilivuja, hakuna mtu alikuwa anajua ni kwa nini. Kwa hiyo vitu kama hivi, hem fanyeni vitu vyenu kimya kimya. Tumeona wapinzani wao Young Africa, usajili wanaofanya, unashangaa tu mtu tayari yupo ndani ya Yanga. Ila usikii kelele kwamba sisi sijui tulikuwa tunamtaka Pacome, mara sisi tulikuwa tunamtaka sijui Musa Bala. Yaani ni vitu ambavyo tu vinakuja. Kwa hiyo Simba wajifunze pia kufanya vitu vyao kimya kimya. Yeah.
Kwa tuchukulie ndo amesajiliwa ndani ya Simba, lakini kwa upande wa Mukwala naye bado hajaondoka ndani ya Simba, kwa maana anaendelea na mkataba, kwa sababu tunamuongelea Allan ambaye ana mkataba wa mwaka mmoja na Vipers unaisha msimu ujao, lakini kwa Dese Mukwala naye bado ana mkataba, japokuwa hiyo timu ya Libya Al Ittihad wanataka wavunje ule mkataba, ndo haijafanikiwa kuvunja mkataba. Ina maana hao watu wawili tayari wameshatua ndani ya klabu ya Simba. We kama kocha Fadlu utaanza na nani na utamweka benchi nani?
Kwa sababu Mukwala ameshanipa namba nzuri msimu uliopita, mimi nitakuwa na imani ya kwenda naye kwa sababu mchezo wa mpira sio kama michezo mingine. Mchezo wa mpira unahitaji kwamba wewe hata kama kwenu ulikuwa bora, ukija hapa itabidi kwanza uvumilie, uone staili yetu ya uchezaji vipi, huyu anacheza vipi, huyu mapungufu yake uko vipi. Kwa hiyo na tukumbuke huyu Mukwala alikuwepo pre-season sijui na wenzake wakina Soa. Kwa hiyo tayari washatengeneza chemistry ambayo itakuwa nzuri. Leo hii Allan aje tu aingie moja kwa moja itakuwa sio sahihi. Pili pia tuangalie kuna Selemani Mwalimu, bado pia Watanzania wana imani naye na juzi tumeona kaisaidia timu yetu ya taifa.
Yeah.
Kwa hiyo Fadlu Davids ana mtihani mkubwa kama ALLAN Okello akiwepo, Dese Mukwala akiwepo, Jonathan Sowah akiwepo, Selemani Mwalimu akiwepo. Hiyo pia sasa kazi ni kwake, nani aanze na nani, nani asubiri.
Asianze.
Yeah.
Kwa kocha Fadlu umesema ana mtihani mzito.
Naam.
Kwenye sajili ambazo tuseme kwa msimu huu amezifanya 99% naweza nikasema sajili amezifanya yeye. Kwa maana moja ametaka wachezaji na ameletewa. Alimtaka Neo Maema, umeona, yaani tuseme zile sajili ambazo Simba kazifanya msimu huu ni tuseme ni mahitaji ya mwalimu, mapendekezo.
Mapendekezo yake.
Unamuona kocha Fadlu anaenda kubebeshwa mzigo mkubwa kuelekea kwenye msimu ujao, tukianzia kwenye ligi kuu, ina maana Simba watahitaji ubingwa, kwenye FA watahitaji ubingwa, lakini kwenye kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika watahitaji kufika sehemu nzuri, kwa maana walikuwa wakiishia hatua ya robo finali. Unaona ataweza kuvuka hii mizigo ambayo kajibebesha. Tunajua timu zetu, tunavijua vilabu vyetu hivi vya Tanzania, pressure ni kubwa. Fadlu anaenda anaikabili vipi hii pressure ambayo kajiwekea? Sajili kazifanya yeye moja kwa moja.
Kwa msimu huu Simba asipofanya vizuri, simuoni Fadlu akiendelea ndani ya Simba. Kwa maana gani? Tumeona ndio msimu wake wa pili. Msimu wake wa kwanza alikuwa anasema anatengeneza timu na watu wakawa wanaishi kwenye maana hiyo, yani kwamba tunatengeneza timu.
Kutengeneza timu.
Lakini kwa msimu huu tunaona kila kitu, mapendekezo ya wachezaji kusajiliwa ni mapendekezo yake yeye. Kwa hiyo chochote ambacho Simba watafeli, hilo hana wa kumkwepa. Yaani hana mtu wa kumwangusha lawama kwamba mimi sihusiki, yeye anahusika kwa 100%. Kwa maana tumeona sajili zote alizozifanya ni mapendekezo yake mwenyewe Fadlu Davids.
Kwa tunaamini asipofanya vizuri kwenye huu msimu Fadlu anaweza tukamwaga au Simba wakaachana naye, kwa maana moja ya vitu ambavyo kavifanya ni sajili ambazo alizihitaji na zimefanyika.
Ya, tena mimi sioni hata kumaliza msimu. Yaani hata dirisha dogo hili.
Moshi.
Nadhani unajua barani, hata barani Ulaya vilabu mtu ana mechi mbili, unadhani tukumbuke Mourinho alikuwa na mechi tatu kafukuzwa, Ole Gunnar Solskjaer mechi tatu kafukuzwa.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo watu wanaangalia tumewekeza bei gani, malengo yetu ni yapi. Kwa hiyo kama wasipoona malengo yao, Fadlu Davids anaweza kaondoka muda wote.
Moshi ameongea mengi na ameongea vitu ambavyo nadhani kwa wewe mtazamaji wa FGA TV, lakini mfuatiliaji wa Sport Recap utakuwa umetamani kuyafahamu. ALLAN Okello ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba, japokuwa dirisha la usajili tayari limeshafungwa. Dirisha dogo lipo jamani, tutarajia ama tutaona kama atakuja kucheza ndani ya Simba au itakuwa vipi. Lakini yeye kwa interview ambazo nilisikia kazifanya, atamani kucheza Afrika tena, sasa sijui itakuwaje. Kwa mtazamaji wa FGA TV, hapa tunafika tamati ya Sport Recap, na hii ilikuwa ni upande wa kitaifa. Tumeongelea tetesi za usajili ambazo Simba wanahusishwa kumsajili ALLAN Okello, mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda, lakini mchezaji wa timu ya Vipers inayoshiriki ligi kuu ya Uganda. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Captain Joakim Mushi alikuwa hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi zaidi. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa ndani ya FGA TV.